Na mgombea urais kupitia Chadema anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa, Edward Lowassa ameendelea kuchanja mbuga, ambapo jana amehutubia katika maeneo mbalimbali mkoani Kigoma, ambapo ameahidi kuboresha hali za wakulima wa tumbaku ambao muda mrefu wamekuwa wakikopwa mazao yao na wakati mwingine kutolipwa kabisa na serikali. Taarifa ya mwandishi wetu Jamila Omar aliyeko katika ziara hiyo inafafanua zaidi.
Kampeni za Edward Ngoyai Lowassa katika mkoa wa Kigoma zinaanzia katika kata ya Nguruka wilayani Uvinza, ambapo Lowassa akiwa na Kamanda Mbowe kama kawaida, nyota yake iking'ara, wanapokelewa na umati mkubwa wa wananguruka. Lowassa ambaye ameamua kufika hadi vijijini akitumia helikopta, ameanzia Nguruka, Kalinzi na Teguanoti na baadaye mkutano mkubwa akihutubia Kigoma mjini. Amemwaga sera zake kwa wananchi wa maeneo hayo na kuahidi endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa awamu ya tano atahakikisha anaboresha hali ya wakulima wa tumbaku ambao kwa kipindi kirefu wamekuwa wakikopwa mazao yao na serikali na wakati mwingine.
Naambiwa hamjalipwa pesa zenu na hamjui zinalipwa lini. Sasa nampa tahadhari wanayehusika, ikifika Oktoba yangu haitavumilia watu wanaoonea wakulima, na kwa sababu hiyo tutaondoa ushuru katika mazao. Tunapozungumza mabadiliko, tunazungumza mabadiliko juu ya mkulima, alime kisasa, alime kwa umwagiliaji, pembejeo za kisasa na kadhalika, lakini maisha yake yabadilike, awe mtu bora zaidi.
Akiwa Nguruka, David Kafulila na Kamanda Mbowe wanapata nafasi kidogo ya kuelezea juu ya
Sita hana uhalali wa kuzungumza ufisadi huo uhalali. Nyie Watanzania ni mashahidi. Bunge iliyokwisha la bajeti nilimbana ndani ya bunge kuhusu ufisadi wa bilioni 38 za mabehewa feki, ufisadi ambao ulifanywa na Mwakyembe wakiwa waziri wa uchukuzi, na swaiba wake Sita akawekwa pale kumlinda Mwakyembe. Wamesababisha ununuzi wa mabehewa feki yenye thamani ya bilioni 238. Alafu leo unazungumza wale wazalendo. Huo uzalendo unatoa wapi?
Lakini Mbowe anawakumbusha wakazi wa Kigoma jukumu lao la msingi katika kipindi hiki cha uchaguzi na kulazimika kuelezea mabadiliko na maana yake.
Wananchi wanashangilia bango, tafikiri mkutano wa hadhara. Sisi wanapata wenda wazimu, wanakamata vijana polisi, wanakwenda kuwaweka ndani. Jana Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha wa Chadema, kazindua kampeni, wananchi wanamshangilia, wanasukuma gari yake, wamemkamata Lema, wamemlaza ndani, mpaka dakika hii amelala ndani. Mimi nikampigia simu RPC wa Arusha, nikamwambia nakushukuru kwa kumlaza Lema ndani, anaendelea kukomaa kwa sababu anapokuwa huko ndani anaendelea kumwaga sera kwa wafungwa wengine namna ya ukombozi wa nchi yetu.
Kampeni za mgombea urais kwa tiketi ya Chadema anayewakilisha Ukawa kesho Septemba 5 zitaingia mkoani Tabora baada ya kuhitimishwa leo Kigoma mjini. Jamila Omar, Channel 10, Kigoma.